الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي في أبواب البر والصلة، باب ما جاء في معاشرة الناس، وهو صحيح، صححه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الجامع. Amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake maarufu Matnu al-Arba'in an-Nawawiyya, hadithi ya 18. Hadithi hii imepokewa kutoka kwa Abu Dharr as-sahabiyu al-jalil, Abu Dharr ambaye jina lake ni Jundub ibn Junada al-Ghifari. Jundub ibn Junada al-Ghifari ni mtu wa kabila la Ghifari kule nchini Yaman. Na Abu Abdurrahman kadhalika, hadithi hii imepokewa na Abu Abdurrahman Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Muadh bin Jabal ni al-Ansari, mtu wa Madina. Mabwana hao wawili radhiyallahu anhuma wamepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah popote ulipo, popote utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'a alhasanata tamhuha, nalifuatishie ovu jema, fuatishia ovu kwa jema, tamhuha, jema litalifuta ile ovu. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, nafuatishia kwenye jema, kwenye ovu fuatishia jema, jema litalifuta ile ovu. Au fuatishia uovu ufuatishie wema, yani baada ya uovu fanya wema, wema utaufuta huo uovu. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na atangamana na watu, ishi na watu kwa tabia njema. Ishi na watu, tangamana na watu kwa tabia njema. Hadithi hii imepokewa na al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika Al-Jami', katika milango ya albirri wassila. Na hadithi hii ni katika hadithi kubwa ambazo zimezungumzia mambo makubwa mawili: taqwallahi Wa hiya ghayatu ddin, kumcha Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza ni kumcha Allah, na ukiangalia ndiyo lengo kuu la dini. Wa aslu kulli khairin wa fadila, na ndiyo asli ya kila khairi na ndiyo asli ya kila fadla. Na huo ndio wasia wa Allah tabaraka wa taala kwa umam, kwa watu waliotangulia na watu waliofuatia. Na jambo la pili, hadithi hii inazungumzia suala la tabia njema, husnul khulq, tabia njema nalo vile vile ni katika lengo miongoni mwa malengo makuu ya dini, na ndio sababu miongoni mwa sababu kuu za kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyoeleza insha Allah. Kwa sababu husnul khuluq, tabia njema, mtu kuwa na mwenendo mzuri na tabia nzuri, ni sababu ya kuleta mafungamano mazuri baina ya watu, wa intisharu almahabba, na kuenea masala ya kupendana, na kama vile na vile vile ni sababu ya kujikurubisha mja na Mola wake na kunyanyuliwa daraja za juu siku ya Kiyama. Kwa hiyo hadithi hii inazungumzia mambo makubwa mawili. Haya ni mambo makubwa ambayo yanaambatana kwa pamoja kwa kila Muislamu. Muislamu anakuwa ni taqi na ni mtu ambaye mwenye tabia njema. Tabia njema bila ya takwa hakuna tabia njema. Takwa bila ya tabia njema hakuna takwa. Kwa hiyo wasia wa takwa ni wasia mkubwa kama tulivyotangulia kueleza. Allah amewahusia kuhusu ucha Mungu watu waliotangulia na umma wote kwa ujumla, kama alivyosema subhana katika Suratu Nisa aya ya 131, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, tuliwahusia wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu, watu waliowatangulia nyinyi tuliwahusia. Wa iyyakum, na tunakuhusieni na nyinyi, anittaqullaha, kwamba mcheni Allah tabaraka wa taala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika khutba zake nyingi alikuwa akiwakumbusha watu suala la taqwallahi azza wa jalla. Mfano, ukisoma khutbatul haja, aya zote alizokuwa akizisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna wasia wa taqwallah. Kwa mfano aya ya 102 ya surat Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha. Kuna wasia wa taqwallah. Ukisoma aya ya kwanza katika suratu Nisa ambayo anafuatishia kuisoma vile vile, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, kuna wasia wa kumcha Allah tabaraka wa taala, enyi watu mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja. Kadhalika aya 70 katika suratu Al-Ahzab, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, kuna wasia wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Na neno taqwa ni neno la Kiarabu na maana yake ni mtu kujiwekea kinga na kizuizi ambacho kitamzuia na kitamhifadhi na kile ambacho anakiogopea, ngao. Taqwa, neno hili linatokana na wiqaya. Wiqaya au ittikhadhu wiqaya wa hajiz ni mtu kujiwekea kizuizi, kujiwekea ngao au ngome itakayomzuia na kile anachokiogopea. Na maana ya taqwa Allah, Al-Hafidh bin Rajab rahimahullahu ta'ala katika Jami'ul Ulumi wal Hikam anasema bi an yaj'ala al-'abdu bainahu wa baina ma yakhshahu min rabbih wa ghadabihi wa sakhatihi wa iqabihi wiqayatan taqihi min dhalika, ni kujalia kuweka mja baina yake yeye na baina ya kile anachokiogopa kwa Mola wake miongoni mwa ghadhab za Allah na chuki zake na adhabu yake, kujiwekea kinga itakayomkinga na hiyo ghadhab. Wa huwa Na kinga yenyewe fi'lu taa fi wa huwa fi'lu ta'atihi, nao ni kutenda taa yake, wajitinabu maasihi, na kujiepusha na maasi yake. Hiyo ndiyo takwa. Kwa hiyo takwa ni kujiwekea sababu za kujikinga na ghadhabu za Allah, kujikinga na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, na kinga hiyo ni kuyafanya yale aliyoyaamrisha na kujiepusha na yale aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo inaingia katika mlango wa takwa mtu kutekeleza mambo yote ya wajibu na kuyawacha yale yote aliyoharamisha Allah tabaraka wa taala, na hii ndiyo takwa ya wajibu. Takwa ya wajibu, kuna wakati takwa ni wajibu kwa kufanya yale ambayo ameamrisha Allah tabaraka wa taala katika wajibat na furudh, yani mambo ya faradhi kama vile as-sala waz-zaka, an iqamu as-sala wa itau az-zaka wa saumu Ramadhan wa hajju al-bait. Vitu hivi vinaitwa ni mambo ya wajibu na ni faradhi kwa Muislamu kutekeleza. Kwa hiyo takwa ya sampuli hii ni wajibu. Wa tarku al-muharramat ka qatli an-nafsi wa akli mali al-yatim wa zina wa ghairi dhalik. Vitu hivi vinakuwa ni muharramat, mtu kula mali ya yatima, kusema uongo, kuzini na mengineyo, yote yanaingia katika mlango mmoja. Sasa mtu kuyaacha, kuyafanya haya yaliyoamrishwa ya wajibu na kuyaacha haya yaliyoharamishwa ni takwa ya wajibu. Na vile vile katika mlango wa takwa yanaingia yale mambo ambayo sio wajibu, mustahabbat, mambo ya sunna, na kuyaacha mambo ambayo hayapendezi, ya kuchukiza, mambo ya makruh, pia yanaingia katika masala ya takwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea kwamba hiki kitabu Qur'an, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu hiki hakina shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Akawataja kuwa ni wale wenye kufanya mambo ya wajibu, akayataja mambo yenyewe, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa mimma razaqna wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Akawataja wacha Mungu kwa sifa hizo. Kwa hiyo yatakikana watu wamche Allah tabaraka wa taala kwa mujibu wa hadithi hii, ittaqillaha haithuma kunt. Sasa katika hilo kuna fadhila na kuna faida ya mtu kumcha Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa fadhila hizo ni kwamba ucha Mungu ndio utakaomrithisha mtu kuingia peponi, ni sababu ya mtu kuingia katika janna, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya, hizo ndiyo pepo ambayo, au hiyo ndiyo pepo ambayo tutamrithisha katika waja wetu yule atakayekuwa ni mcha Mungu. Ina maana pepo ni mirathi na ni faida atakayoipata kila mcha Mungu. Na vile vile taqwa Allahi ni sababu ya kupata mapenzi ya Allah. Bala bala man awfa biahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbu almuttaqin. Hapana, yule ambaye atatekeleza ahadi yake Allah tabaraka wa taala na akamcha Allah tabaraka wa taala, kwa hakika Allah anawapenda wacha Mungu. Kwa hiyo wacha Mungu au ucha Mungu ni sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kadhalika ucha Mungu ni sababu za kufunguliwa baraka kutoka mbinguni na ardhini. Allah tabaraka wa taala anawafungulia watu kwa sababu ya ucha Mungu kheri za mbinguni na kheri za ardhini, kama alivyosema Allah, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau kwamba watu wa vijiji, watu wa miji wangeamini na wakamcha Allah tabaraka wa taala wakawa wacha Mungu, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungewafungulia wao baraka nyingi kutoka mbinguni na kutoka ardhini. Kwa hiyo ucha Mungu vile vile ni katika sababu za mtu kupata baraka ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika mtu akiwa kwenye ucha Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na yeye na kumpa ulinzi mtu huyo anayekuwa yuko pamoja na Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Allah katika suratu An-Nahl aya 128 aya ya mwisho, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Allah yupo pamoja na wale waliokuwa ni wacha Mungu na wale wenye kufanya ihsani, wenye kufanya wema. Allah yupo pamoja na wao. Ucha Mungu Na mtu kuwa na takwa ni sababu ya kufanyiwa wepesi katika mambo yake. Jambo ambalo litakuwa ni zito kwa mtu fulani, kwa kweli itakuwa ni jepesi. Mambo ya riziki, maisha kwa ujumla, mambo, kila jambo ambalo kwako wewe au kwa watu linakuwa ni zito, kwa sababu ya uchamungu Allah kwako wewe analifanya jepesi. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza katika sura Talaq aya 4 aliposema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, au man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Yule atakayemcha Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala atamfanyia katika jambo lake wepesi. Kila jambo itakuwa analotaka yeye itakuwa kwake yeye ni jepesi, na kwa mwingine itakuwa ni gumu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, yule atakayemcha Allah, Allah atajalia katika jambo lake wepesi. Bali ndiyo zawadi bora ambayo anaweza kuibeba mtu kwenda nayo akhira. Hakuna zawadi iliyo ya kheri kama ucha Mungu. Watu wanaondoka ni safari, wanaelekea mbele ya Allah tabaraka wa taala, wengine wakiwa mikono mitupu, hawana kitu, na safari ni ndefu, hawana zadi, zawadi yoyote wala maandalizi yoyote ambayo wamebeba huku duniani kwa safari hiyo nzito, kwa ajili ya kukutana na siku katika siku nzito. Lakini wale waliobeba takwa Allah walikuwa ni wacha Mungu, basi wamebeba zadi na andao au zawadi ambayo ni bora zaidi, ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kuifikia zawadi kama hiyo ila yule aliyefanya kama hivyo. Allah anasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Watazawadu, na chukueni kabisa maandalizi, kwa sababu bora ya maandalizi, maandalizi yaliyo bora ni ucha Mungu. Kujiandaa na siku ya Kiyama na siku ya kukutana na Mola wako, maandalizi yaliyo mazuri basi ni ucha Mungu. Hapa duniani unaweza kujiandaa kwa mambo mbalimbali, kama ni mitihani katika mashule ukajiandaa kwa kusoma sana, kama ni kilimo ukajiandaa kwa kusafisha shamba lako kabisa, ukatayarisha kila kitu, mvua zikinyesha ukapande. Kila jambo linahitaji maandalizi yake, na maandalizi ya akhira ni ucha Mungu. Huko watu hawaangalii kwa vifua vipana kwamba umefanya mazoezi mengi sana, kwa hiyo wewe uwezekani hukamatiki. La, kinachotakiwa huko ni ucha Mungu. Kwa hiyo katika mambo ambayo ni ya kheri ya kujiandaa nayo ni ucha Mungu. Hizo ni katika fadhila za ucha Mungu. Na mtu akiwa mcha Mungu anapata mwisho ulio mzuri katika mambo yake yote, al-aqibatu at-tayyiba fi dunya wal akhirah, mwisho mwema duniani hapa na akhira, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Nisa, katika suratu Al-A'raf, wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mzuri uko kwa wacha Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi tuwe wacha Mungu katika hali ya siri na hali ya dhahir. Isiwe ni wacha Mungu mbele za watu, lakini pembeni ucha Mungu umetutoka, hatuna ucha Mungu. Na ndio maana akasema ittaqillaha haithuma kunta, muogope Allah, mche Allah popote pale ulipo. Lakini ukiwa wewe wamcha Mungu mbele za watu, lakini pembeni ukiwa faragha hakuna ucha Mungu, huna tofauti na wale wanafiki walikuwa wakitajwa na washirikina, yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum idh yubayituna ma la yarda min alqawl. Wanajificha, wanaogopa watu, lakini hawamuogopi Allah tabaraka wa taala, ambaye na hali ya kuwa yeye Allah yuko pamoja na wao. Kwa hiyo watu watakikana wajitahidi katika kila nyakati, katika mambo mbalimbali. Ubinadamu ukiwashinda na hawa za shetani zikiwakalia juu yao, basi waangalie kwamba Allah tabaraka wa taala na yeye anawaona. Hii itasaidia kukhafifisha madhambi kwa mtu, itasaidia kukhafifisha ule wingi wa madhambi, kwa sababu katika vitu vinavyomharibu mtu ni vitu vitatu takriban, kama anavyosema mshairi, anasema innal faragha waljida, innal faragha, inna shababa wal faragha waljida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Na ni kweli ujana, innal faragha, inna shababa, ujana, wal faragha, na faragha, waljida, na utajiri, hivi vitu vitatu mafsadatun lilmar'i ayya mafsada, Au mufsidatun lilmar'i ayya mafsada, vitu hivi ni vyenye kumharibu mtu vibaya sana. Mtu akishakuwa na ujana, ana nguvu za kutoka hapa kwenda mbio, kwenda kule, kurudi huku, ujana ule ana nuru bado, ile ujana, ngozi bado hazijatebwereka katika mwili wake, anapata ghururi sana, kwa sababu kuna ile dhana ya kwamba baada ya ujana kuna uzee, baada ya uzee sasa hapo kwenye uzee hapo ndo nitarekebisha mambo, na hapo ni mahali pabaya sana, kwa sababu hakuna guarantee ya kufika kwenye uzee. Watu wamefika, lakini haijulikani kwamba wewe utakuwa ni katika hao au la. Kwa hiyo ujana, na watu wangapi wamekufa vijana wakidhania kwamba watarekebisha, wakafanya waliyofanya, wakaondoka katika dunia hii, sifurul yadaini, mikono mitupu, hawana kitu. Kwa hiyo katika vitu vinavyoharibu watu ni huu ujana. Mtu akaona mimi bado bwana nina nguvu zangu, wacha nivunje kwanza, nguvu zikiisha tarudi msikitini. Wewe kijana mzima kujitia tia mambo uzee uzee bwana, eh? Kujifanya kuswali swali bwana nini bwana, bado wewe bwana. Haya ni maneno watu wanaambiana, lakini ni maneno mabaya. Kadhalika faragha, mtu ukawa yuko faragha na watu, haonekani na watu, yuko peke peke yake, au ana muda wa faragha ambao hajashughulishwa na jambo jingine la kheri, yupo yupo tu mtaani, amekaa kaa tu hivi hivi. Vitu vinawaharibu watu wengi, na ndio maana utakuta watu wameingia kwenye magengi ya bangi, magengi ya ufutaji wa unga, kwa sababu ya ile faragha wanayoipata. Hivi vitu vinawaharibu watu. Kadhalika aljida, mtu kuwa na mali, qirtas, qaratis zile zikawa zinaingia, karatasi fulani hivi akizipata, hizo zinawaharibu watu. Si tayari uko nazo, anaweza kufanya jambo lolote. Wataka ngapi? Anataka 300,000 hii, mpige mtu fulani. Taka nini hii? Pesa iko, na pesa ndio kila kitu. Jeuri inakuja kwa sababu ya nini? Ya mali. Sasa ucha Mungu ni popote pale watakiwa uwe nao, kwa siri na kwa dhahir. Na mara nyingi watu wakiwa na mali basi wana mvuto, chochote kile anachokitaka anaweza kukivuta, kama vile ndoano, mali ni ndoano. Kwa hiyo watu takikana waangalie sana masala hayo, la sivyo yatawaangamiza, watu wataangamia. Tayib. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kufupisha, akimasala taqwallahi kuyaelezea ni marefu na visa vya wacha Mungu ni vingi, lakini kitu cha pili ambacho ndio kitu cha msingi, yani msingi wa pili baada ya taqwa Allah, ni mtu kuwa na husnul khuluq, tabia njema. Tabia ni kitu kizuri sana, na kuwa na tabia njema si utumwa. Tabia njema ni uungwana, na yote mwenye suul akhlaq, mwenye tabia mbaya, huyo si muungwana, si muungwana. Hata kama yeye mwenyewe atajiona kwamba anapofanya ni sawa sawa, lakini hana uungwana wowote mbele ya Allah wala mbele za watu. Na tabia njema kwanza yenyewe ilivyo kiuislamu inaonekana au inakuwa ni sehemu katika imani. Mtu anayesifika kuwa na tabia njema lakini hana imani, hatekeleze ibada, ni maneno ya watu, itakuwa mbele ya Allah hana adabu. Yani mathalan wajifanye kwa watu mkarimu, shikamo mzee bwana, ukapiga magoti kabisa, ukifika kwa huyu kijana huyu, kila mmoja mnyenyekea, lakini mbele ya Allah hutaki kumsujudia hata kidogo. Wewe huna adabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huna tabia njema. Msingi mkubwa wa tabia njema kwanza ni imani, al-imanu billah. Kwa hiyo mtu yote hawezi kusifia kwamba yule bwana alikuwa na tabia njema bwana, tabia bwana, lakini je, alikuwa akiswali? Na je, alikuwa akimsujudia Mola wake? Kwa hiyo tabia njema ajifanyisha kwa watu, eh? Lakini kwa yule aliyemuumba jeuri, huyo hana tabia nzuri. Kwa hiyo katika jambo la kwanza la kufahamu kwamba tabia njema, husnul khuluqi, ni mtu kuwa na iman, kumwamini Allah na kutekeleza ibada yake. Na tabia njema ni katika min kamali liman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina imana ahsanuhum khulqa, akmalul mu'minina imana, Muumini aliyekuwa mkamilifu zaidi kiiman, ahsanuhum khulqa, ni yule mwenye tabia njema. Hadithi hiyo ni sahihi, ameisahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Sahihu al-Jami, hadithi nambari 1241. Na kadhalika tabia njema katika faida yake, mtu akiwa na tabia njema, tabia nzuri, atakuwa ni sababu ya kupata daraja nyingi mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyopokea al-Imam Ibn Majah, kadhalika al-Imam Abu Daud As-Sijistani rahimahullahu ta'ala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innal mu'mina la yudriku bihusni khulqihi darajati as-saimi al-qa'im, kwa hakika muumini atapata kwa sababu ya tabia zake njema daraja za wenye kufunga na wenye kusimama kuswali huko akhira. Mtu mwenye tabia njema hapa duniani, basi siku ya Kiyama atapewa daraja zile wanazozipata wenye kufunga na wenye kusimama kuswali. Kadhalika katika vitu ambavyo vinanyanyua mizani ya mtu siku ya Kiyama na kuwa mizani yake ni nzito katika upande wa kheri, na atakuwa amefaulu mtu huyo. Vile vile tabia njema ni katika vitu hivyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma min shay'in yudha'u fil mizani afqal min husni alkhulqi, hakuna kitu ambacho kitawekwa katika mizani kitakuwa kizito zaidi kuliko tabia njema. Kwa mtu kuwa na tabia njema, na jambo hili ni katika mambo ambayo yatawaingiza watu sana katika pepo. Watu wengi katika mambo yatakayoingiza katika pepo ni husnul khulqi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa ni jambo gani ambalo litamuingiza mtu katika pepo au jambo gani litawaingiza watu kwa wingi katika pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema taqwallahi wa husnul khulqi, ni kumcha Allah na kuwa na tabia njema. Kwa hiyo husnul khulqi ni jambo zuri, yani tabia njema ni jambo zuri, na baadhi ya wanawachuoni wakaelezea maana ya husnul khulqi wakasema ni alkaram walbadhlu walihtimal. Baadhi yao wanasema Al-Hasan al-Basri rahimahullah, yeye amefasiri tabia njema ni mtu kuwa mkarimu na kujitolea na kuwa mvumilivu, kuwa na subra. Hizi ni katika tabia njema. Ibn al-Mubarak akasema huwa bastu alwajhi wa badhlu alma'rufi wa kaffu aladha. Tabia njema ni mtu kuwa mkunjufu wa uso na kujitolea mema na kujizuia na udhia kwa watu, kuwaudhi watu. Tutatoa maelezo. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala yasema husnul khulqi alla taghdaba wala tuhqid wala tahqid. Husnul khulqi, tabia njema, maana yake ni kutokughadhibika wala kutokuwa na hikdi. Hikdi maana yake ni kuwa na kinyongo katika nafsi, na mtu ukamwekea chuki katika nafsi. Mtu mwenye tabia njema haweki chuki kwa mtu. Katika maelezo ya baadhi yao wanawachuoni wanasema husnul khulqi kadhmu alghaidhi lillah, tabia njema ni mtu kuzuia hasira kwa ajili ya Allah, wa idharu talaqa, na kudhihirisha ukunjufu wa uso, walbishri, na bishara, illa lilmubtadi'i alfajir, isipokuwa kwa mubtadi' muovu, walafwi ani zalin, na kuwasamehe wale wenye kuteleza, illa ta'diban wa iqamati alhadd, isipokuwa wakati wa kumtia adabu au kumsimamishia had, wa kafi aladha an kulli muslimin, na kujizuia na kumuudhi kila Muislamu. Hiyo ndiyo husnul khulqi katika maelezo ya baadhi ya wanawachuoni. Na hii ni tabia ambayo alikuwa akisifiwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa katika tabia njema, na Allah anamwambia katika Qur'ani, wa innaka la ala khuluqin adhim, la ala khuluqin adhim, na wewe Muhammad uko juu ya tabia njema kabisa, tabia tukufu. Kadhalika Allah anamwambia laqad kana, anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mna kwa mtume wa Allah tabia njema, yani kiigizo chema, ruwaza iliyo njema. Kwa hiyo tabia njema kwa mujibu wa maelezo yote ya wanawachuoni ni mtu kulazimiana na mafundisho ya dini Na zile tabia njema zinazosifiwa katika dini. Kwanza, jambo kubwa zaidi ni kujizuia na kuwaudhi Waislamu wenzio, kujizuia kuwaudhi watu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuwaudhi watu, lakini bila ya haki, kuwaudhi watu bila ya haki. Tumeelewana? Mtu anaweza akaudhika kwa kuwa anaudhika katika jambo la haki, yani yeye anaambiwa haki akachukia, hilo aliingii. Lakini wewe ukawaudhi bila ya haki, kama mweza kuyataja baadhi ya mambo. Kuwaudhi watu, unaweza kumuudhi mtu kivipi?
Unaweza ukampigia muziki jirani yako.
Kama kumpigia mziki jirani yako, kumfungulia mziki, sema mimi sinafungua kwangu bwana. Sema mimi bwana nimefungua mziki kwangu bwana. Ina maana kama vile wewe sasa ziba hapo usifike kwako. Na haya yanatokea sana kwa watu wenye kukaa nyumba moja, labda nyumba za kupanga. Huyu ana chumba chake na huyu ana chumba chake, lakini huyu mwenyewe akafungua mziki, badala ya kusikiliza yeye, ataka nyumba nzima msikize mziki. Kapiga mdundo mpaka dakika ya mwisho hapo, yeye hajali. Kimwambia bwana yeye si uhame bwana, kajenga nyumba yako. Hizo ndio lugha zinazotumika. Sasa hii ni idhaa, kuwaudhi watu. Mtu pengine amechoka, anataka kupumzika, pengine aumwa, pengine mtoto anataka kulala, mtoto aumwa, kuna hili, kuna mambo mengi, watu wagonjwa, lakini watu hufungua muziki mpaka dakika ya mwisho. Hizi hata hizi serikali zetu, mambo haya hayafai kwao, yaani ni mambo ambayo yasiyofaa, lakini watu waona na haya, na ni sheria zifanywa kazi, kwa sababu hapa hatuko Ulaya. Si ndio maana yanazungumzwa huko Ulaya, mtu akifanya fujo kwa watu kama hivyo, ukipiga muziki, ukipiga simu polisi, watu wanakuja, anafuatwa fine. Kwa kama unataka kusikiza muziki, tafuta headphone zako, earphone zako, weka katika masikio, sikiliza muziki unavyotaka, fungua mpaka ile mwisho kabisa, button ifike mwisho kabisa, alafu sikiliza, lakini iko masikioni mwako, si ndio? Lakini humu mwetu kwa sababu ni kajambanani huko, fungua tu wewe, akifungua yule naye afungua huko, na mwingine afungua, basi ni vurugu mechi tu, hakuna kuelewana. Na haya yanatokea katika majumba, baadhi ya nyumba za kupanga, yule kafungua mziki na yule akomesha. Ndio kuna jamaa wangu mmoja anasema, jamaa mmoja jirani alikuwa na tabia hiyo, mara afungua mziki, kaeka redio yake dirishani kwake, apige mziki nyumba ya jirani huko, tupata udhia. Bwana, sisi hatutaki mambo hayo, mbona watusumbua bwana? Kama utasikiza mziki sikiliza kwako bwana. Akasema nanyi mmezidi bwana, mimi nasikiza mziki wangu chumbani kwangu, wewe kuhusu nini bwana? Haya bwana, ni bwana Allah alikuwa akamjalia kidogo na vijisenti, akaenda kanunua mizinga naye ya maspika makubwa hivi, kisimama mtoto mdogo mpaka arukie hivi, naye akaenda kaelekeza kule, alafu mchana kutwa akaondoka, akamweka hudhefi tu, piga mpaka mwisho, alafu kafunga mlango katoka, ile ya jirewind tu wenyewe. Sasa aliporudi bwana, yaishe bwana, yaishe bwana, mambo gani sasa haya? Na kweli yaishe, kwa sababu mtaa mzima ukaliki, ni Qurani tu hapo. Mtu alikuwa huko asikia kuna nini huko jamani? Sasa fungua mziki wako tukusikie na wewe. Sasa masala kama haya yanatokea sana kwa watu kwa sababu ya kutokuwa na taaluma ya kutangamana na watu. Wewe kama umefurahi mziki, basi fungua nyumbani kwako taratibu, sikiliza. Wengine kwao hawafurahii kwa sababu hiyo miziki, wale watu ambao wanapenda miziki, hiyo miziki mwingine hapendi hiyo. Ukimfungulia unaona hiyo miziki ya walevi hiyo. Ukimfungulia hiyo unaona kwamba hey, sasa hii ndio ya waungwana, iweka hii. Mwingine ukimfungulia sema hiyo ya Waswahili hiyo. Unaona sasa hiyo yenyewe pia watu wanatofautiana. Sasa wewe si umependa hiyo, sikiliza mwenyewe nyumbani kwako. Lakini watu hawana mambo hayo, adabu hizo kwao hazipo. Wachilia mbali kuwa ni haramu pia, basi watu hawana hizo heshima hizo. Tayib, jambo jingine, idha'u nnas, kuwaudhi watu.
Wataka kama katika watoto wake
Kutupa takataka katika viwanja vya watu. Ni kweli watu wakachafua mazingira ya watu bila sababu yoyote, bila tu mtu amwaga tu, wengine tupa mifuko yao, vyoo vya kuama vile, shatia choo chake Arusha tu kwenye viwanja vya watu. Hiyo iko kutoka baadhi ya mikoa inafanyika sana. Kule Mwanza ilikuwa kilalamika sana hiyo, wao wana vyoo vya kusafiri. Mara nyingi watu wachimbi vyoo, basi wanatia kwenye mifuko yao ya alafu wanarusha huko. Sasa bila shaka hii ni idhaa, na ndio maana wakasema hata yale maji ya Ziwa Victoria kwa asilimia kubwa yamebadilishwa na kinyesi cha watu, yaani hayafai kuyanywa na watu hawayanywi. Na kuna baadhi ya sehemu ziwa hilo hapo, lakini kuna shida ya maji, kwa sababu mtu hawezi kuyanywa yale, ni maji ya chooni. Sasa bila shaka hii ni idhaa. Katika mambo mengine aliyotaja Mtume swalla sallama ni mtu kukidhi haja barabarani. Alhamdulillah, kidogo ustaarabu huu kwetu kama haupo hivi, lakini kuna baadhi ya miji ukitembea, ukiamka asubuhi, ikiwa wewe ni katika watu wanaoruka asubuhi asubuhi, basi uwe na tahadhari. Usiku barabara zote zimejaa vinyesi, watu watoka, funga mlango na barabarani, aingia ndani, afunga mlango, basi kamaliza. Haya yapo katika baadhi ya miji, na hii ni idhau nnas, kuwaudhi watu ni jambo lisilofaa, kwa sababu Mtume swalla sallam amekataza watu kukidhi haja katikati ya njia, au tahta ashjari almuthmira, au chini ya miti yenye kutoa matunda. Siku hizi kidogo imepungua pungua, lakini pia ustaarabu huo ulikuwa watu walikuwa wameukosa. Ukienda kwenye miembe huko ukuta watu washaharibu kila mahali, mtu ana maembe anamaliza huko huko kila kitu. Hili ni jambo lisilofaa vile vile. Au chini ya kwenye mto, pembezoni mwa mto, au chini ya, au kwenye kisima, mtu akakidhi haja, ni jambo lisilotakikana pia, na watu wanafanya katika baadhi ya maeneo. Je, watu wa baharini tutawapa udhuru? Huko baharini tutawapa udhuru watu? Pia hawana udhuru. Natakikana pia waliangalie, kwa sababu idhau nnasi, kuwaudhi watu ni jambo baya sana. Au kumwaga uchafu barabarani, au kuweka miba barabarani, au kizuizi chochote katika barabara ambayo inapita watu wote, haitakiwi kisheria. Tumeelewana? Kadhalika katika kuwaudhi watu, ukapita katikati ya watu wengi, na hali ya kuwa silaha yako umeishika, umeichomoa, kama ni upanga, Mtume amekataza. Kama ni mkuki au upanga lako umelikamata, unakwenda katikati ya watu, kama ni sokoni au wapi, na panga lako unawatia hofu watu, bwana vipi anakuja ni mwendawazimu huyu? Kila mmoja akaa pembeni ya kupisha kwanza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu wa sampuli hii atakayechomoa silaha mbele za watu, basi malaika wanamlani mpaka atakapoirudisha katika mahala pake. Tumefahamu? Kwa hiyo ni jambo pia lisilotakiwa. Kadhalika katika idhaa, naam,
Tukana watu, kutoa maneno machafu.
kutoa maneno machafu, ulikuwa watukana mtu akatukana tu, hata kama mtukani yeyote hapo, pengine mtukana mtu mwingine, lakini vitu vinavyoudhi watu, kwa sababu unapokusanyika watu wengi, wengine wako na mama zao, wengine wako na wake zao, wengine. Sasa mtu unapozungumza maneno kama hayo, unakuwa unawakera watu wengine, na si katika njia nzuri. Kwa hiyo watakana watu wazuie ndimi zao. Naam, jambo jingine, idhau nnas,
Vijana simu bila nidhamu.
kupigana simu bila nidhamu. Hujui kama huyu wapi kwenye swala hivi, kazi yako kubipu tu, kubipu ndio takiwa, sio? Njia yote ya kukera watu, jambo la kumkera mtu na kumsumbua ni jambo lisilotakiwa katika Uislamu. Naam.
Vuta sigara kwenye halaiki ya watu.
Kuvuta sigara yenyewe kwanza ni haramu, alafu ikawa katikati ya mkusanyiko wa watu, watu wamesimama au watu wamekaa, waanza kuvuta sigara, wapuzia tu moshi, kwa sababu yale ni madhara, ni sumu ile. Sasa kama sumu ile umeiridhia katika mwili wako, sio kila mtu anapenda sigara. Sasa unajua wavuta sigara wao wanajiona kama vile wanavuta uturi yani. Kwa akipiga hivyo na mtu mwingine yote, watu wote wanafurahia harufu ya sigara. Kumbe kuna wengine wakiipata tu wanatapika, wanasikia kama choo vile. Ni kitu kiovu sana, lakini watu wanakiendekeza. Kwa hiyo si jambo zuri. Naam.
Fuga mabuibui wengine ambao
Kufuga nguruwe kwanza ni jambo lenyewe la haramu katika dini zote. Hakuna dini imehalalisha kufuga nguruwe wala kula. Alafu madude yenyewe yanuka ovyo, afadhali na choo kilichojaa. Lakini hawa watu wa sampuli hiyo wakijileta humu katikati na mambo kama hayo, yeye akifuga nguruwe kamtafute chatu, unatafuta pesa zako kanunua jichatu moja kubwa alifuga na wewe, alafu siku nyingine waliachia nenda kwake hivi, mwambia wewe mbona si basi. Hiyo ndio dawa, atama tu. Naam. Kadhalika katika idhaa, kumuudhi mtu, kumwita mtu jina ambalo asilolipenda ukamtania, tanabuzu bil alqab, ni katika tabia mbaya. Mtu akishamwambia jina hili mimi silitaki, hili sio jina langu, wewe ukaanza kumbabatiza hivyo hivyo, bwana ndio hivyo hivyo fulani. Akikataa ndio watu washangilia zaidi, huyo ndio fulani huyo. Haya ni katika mambo yasiyofaa vile vile Mwenyezi Mungu amekataza. Kuna mambo mazito mazito ambayo ni katika tabia mbaya, naona mwazikwepa. Kuwadharau watu, mtu kuwa na dharau na watu, akajiona kwamba yeye ndio yeye, mimi yani nani hapa, watu wote hawa nani hawa, takataka hizi. Hii ni dharau, na kuwadharau watu ni katika suul khulq, na ni tabia mbaya sana, na ni jambo ambalo kuna baadhi ya watu wanakuwa nao. Lakini mara nyingi kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema alfaddadun ndio wenye tabia, wenye kibri na tabia mbaya hizo za kuwadharau watu, wafuga ngamia. Lakini kwa sasa hivi ni wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa mamlaka kidogo, akawamilikisha, akawapa mali au akawapa vyeo. Mtu akawa na cheo fulani, basi anaanza dharau, kwa maana yeye yuko juu kuliko wenzake. Sasa jambo kama hili pia halitakiwi, kuwa na dharau, kuwadharau watu. Na hapo hapo kujiona wewe mwenyewe ujbu katika nafsi yako, ukajiona kwamba mimi hivi, kwani nani hapa hivi, nani nani, ukajiangalia wewe ulivyo na nini. Jambo hili ni katika mambo yenye kuwaangamiza watu, kwa sababu ukisema nani kama mimi, kwani wewe umeumbwa na nini? Tayib, kadhalika kibri, mtu kuwa na kibri, kutakabbar. Na kibri Mtume swalla salam ametafsiri kwamba ni batru lhaqi wa ghamtu nnas. Kibri ni kuikataa haki. Mtu ukaambiwa kwamba bwana, jambo hili liko hivi na hivi na hivi, usema ah, toleeni mambo yenu hapa, msiniambie mimi, mtaniambia nini bwana? Hiki ni kibri. Kuna watu wengine naona labda kibri mpaka mtu akitembea ajione hivi, ajitanue, naona kama ndio kibri. Ile kukataa haki tu, bwana, jambo hili liko hivi hivi, usifanye. Ukilikataa jambo hili na hali ya kuwa ni haki, hicho ni kibri. Alkibru, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, kibri batru lhaqi wa ghamtu nnas, ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Sasa kibri hiki kimewaingia watu wengi sana, kwa sababu watu hawataki kuambiwa, na watu wenyewe tabia zao wamejiwekea kwamba hawaambiani. Hata mtu akosee afanye hivi, kwa sababu huyu ni wetu, huyu ni mwenetu, basi akiambiwa akafanya jambo fulani ovu atamtetea, tetea kabisa, haiwezekani, mamuonea. Haya mambo yapo ya kuteteana kwa sababu ya damu. Mtu jamaa yake amekosa na amemkosea mtu wazi wazi kabisa, kamwibia mtu, kampiga mtu, kamdhulumu mtu, lakini kwa sababu ni wake atamtetea. Hii ni tabia mbaya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia unsur akhaka dhaliman au madhluma, wewe mnusuru ndugu yako hali ya kuwa ni mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Mtume akaulizwa, tutamnusuru vipi ikiwa huyu amedhulumiwa? Tutaweza kumnusuru kwa kumtetea kwa kuwa yeye amedhulumiwa. Je, huyu aliyedhulumu tutamtetea vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema utamzuia asidhulumu. Sasa wewe ndugu yako amemdhulumu mtu, kampiga mtu, kampokonya kitu chake, au mwanao kamdhulumu mtu, na wewe wajua kwamba hapa amefanya dhulma, wasema ni kweli, lakini sasa ni wangu, ni wangu, kwa hiyo lazima nimtetee. Hiyo lazima hiyo kaitoa nani? Kwamba kwa sababu ni wangu basi mimi lazima nimtetee. Na ushajua kwamba huyu kafanya makosa, kadhulumu kitu cha watu au kamdhulumu mtu wa watu, pengine mtoto akamtania mtu mzima akapigwa, mama anakuja juu au baba anakuja juu, haiwezekani kanipigia mwanangu. Lakini na huyu naye Au jambo jingine lote nitamuonyesha, kwa sababu mtu ana mali, ana watu. Haya mambo yanajitokeza sana katika mjitamaa wetu sisi. Lakini ilikuwa kitu cha kwanza amzuie mwanawe au amzuie ndugu yake au amzuie jamaa yake asifanye dhulma, na amwambie hatari ya kufanya dhulma mbele ya Allah tabaraka wa taala, na kadhalika mbele za watu. Dua za watu ni mbaya. Unapomdhulumu mtu akakulilia, akamlilia Allah tabaraka wa taala, anadhurika mtu. Sasa baadaye mtu atafuta wabaya wakina nani, watu wanionea kijicho, watu hivi wanifanyia husda, wamfanyia husda mwanangu. Lakini nini? Kwa sababu sisi tunanusuriana katika mambo ya dhulma. Mtu anamtetea ndugu yake au jamaa yake kwa sababu ni jamaa yake, atahangaika mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba hapati matatizo. Sasa yote haya ni katika mambo ya tabia mbaya, ni tabia ambazo walikuwa nazo Waarabu hapo zamani. Mtume swalla salam akaja akazikataza tabia za kijahilia. Naam.
Vipi kuhusu kuyadhalilisha baadhi ya makabila na
Katika tabia mbaya pia vile vile ni kudhalilisha baadhi ya makabila kwamba wewe si Mngoni tu. Mtu akasema wewe si Mnyamwezi tu bwana, Jinyamwezi tu. Kwa sababu kila kabila ina tabia kudharau kabila nyingine. Maana Wanyamwezi wenyewe wajiona kama wao ndio Makuraishi. Ndio kama ndio wenyewe yani. Kwamba huyu si Mswahili huyo. Na Mswahili ukimwambia yule Mnyamwezi kwambia kumbe ni Jinyamwezi bwana. Jidude fulani kama dubwasha fulani hivi yani, kama sio binadamu. Sasa hizi ni tabia mbaya. Ni tabia mbaya za watu kudharauliana kwa makabila. Kwanza ni nani kasema kwamba kabila hii ni bora kuliko hii? Sasa watu huchukulia baadhi ya tabia za watu kwamba kuna baadhi ya makabila wana tabia hizi, wana tabia hizi baadhi. Lakini bila shaka waliostaarabika katika wao hawana mambo hayo. Sasa kufanya kwa ujumla kwamba watu wa kabila fulani wako hivi, bila shaka si sahihi, sio sawa, kwa sababu kama ni kudharauliana, hata sisi wa Afrika tunadharauliwa vibaya sana. Sasa wewe wawaje mdharau mwenzako, mkikaa nyote hapa, wewe usifanya wewe Mdigo, yule sijui nani, sijui Mkikuyu, huyu Mjaluo, si utadharau kwamba jijaluo lile. Sasa Mwarabu akija akiangalia hapa, Afriki yote ni kitu kimoja nyinyi. Hajui huyu Mjaluo, huyu Mdigo, ona nyote nyinyi ni hayo madubwasha. Haya sasa sababu kudharauliana ni ipi? Kwa sababu rangi moja, pua za fanana, nywele za koto, nini tena kilichozidi? Kama Uislamu utakuwa umewatangulia wao kwamba sasa sisi wastaarabu na dini iko mbele kwetu, mtawashinda wao Waarabu walimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama ndio hivyo basi mnastahili kudharauliwa zaidi. Kwa hiyo masala ya kudharauliana kimakabila ili swala halipo, kwa sababu hao Waarabu wenyewe kwa wenyewe wadharauliana. Huyu katika Banu Amfunaka, huyu Mwarabu fulani, kwamba sisi wenyewe Makuraishi walikuwa wajiona wao ndio wao, hakuna kila anayekuja anaonekana ndarandara tu huyo, atatuambia nini sisi? Sisi wenyewe ndio wenyewe hapa wenyewe. Wa hadha albalad alamin imetajwa kwenye Qur'ani, mji wetu na mji huu wenye amani, hapa ndio kwetu. Haya, utasemaje? Sasa usianze kudharau watu, sijui Mpogoro, sijui huyu kufanyaje, sijui Mluguru, sijui nani. Haina faida kwamba huyu si Mgogo tu. Mgogo. Na wewe si Mzigua tu. Tofauti iko wapi sasa? Kwa hiyo hizi fikra za kudharauliana makabila ni fikra dhaifu sana. Na mtu azungumzi mambo haya isipokuwa mtu duni dhaifu asiyejua dini. Kwa hiyo hakuna kudharauliana. Mtu asimdharau mwenzake. Na hiyo ni katika suul khulqi. Mahumu Afrika. Tena katika mambo ya ajabu kama kule Kenya, sisi tunajiita Waswahili. Sasa kule Kenya kuna watu waitwa Waswahili. Unafahamu? Hao ndio Waswahili, kwa sababu katika taarifu yao Waswahili ni wale ambao hawana lugha nyingine ya kikabila wala ni lugha yao ni Kiswahili. Watu wakuze, watu wa wapi, wenyewe wale Waswahili wenye Kiswahili chao. Kwa hiyo wao ndio Waswahili, yani wale watu wenye jinsia ya Kiarabu Arabu ndio Waswahili. Alafu hao wengine watajulikana kwa jina yao Mijikenda, Wadigo, wanini Warabai, wanini Waduruma, sio nini, Wachonyi, sio vipi, hao Mijikenda.
Alafu kuna Waafrika, yule si Mwafrika yule, yule sio Muislamu yule, yule Mwafrika. Wakisema hivyo Mwafrika wanakusudia mbara, yani Mkristo. Si umenielewa? Kwa wasema yule bwana, yule si Muislamu, yule Mwafrika, kwamba huyo bwana huyo ni Mjaluo au ni Mkamba kina Kalonzo. Naam. Naona darasa leo imekuwa ndefu subhanallah, lakini tabia njema ni jambo kubwa sana na watu wengi wamelikosa. Husnul khulqi imekosekana, dharau, kibri, kujiona ndio sisi. Ile jambo ni jambo baya. Mwindi atamdharau Mwafrika, na akifika Mwindi na akifika kwa Mwarabu adharauliwa. Huku kwetu tukaa Mwindi bwana mdosi bwana huyu, lakini ukifika kwa Mwarabu yeye ndiye anafagia, anapiga deki chooni, ndiye anafagia kila kitu afanya Mwindi. Simeshasafiri kwenda nchi za Kiarabu bwana, baadhi yenu. Ukifika nchi za Kiarabu utaona kwamba Muhindi ndiye anayefagia, Muhindi ndiye anayefua, Muhindi ndiye anafanya hivi. Akija huku ni tajiri. Fanya mimi nafanya kazi kwa Muhindi bwana, si ndio matajiri bwana. Sasa sisi inaonekana sisi tuna haki zaidi ya kudharauliwa zaidi. Alafu sisi nasi tukaika matabaka sasa, tukawadharau wenzetu. Yule sio kampanda yule huko, sijui mfipa, sijui nani, sijui huko dude gani, sijui, yani kama vile jifisi hivi, kumbe ni binadamu mwenzie. Watu waache dharau. Ya ayuha nnas, ya ayuha alladhina amanu, inna Allah, Allah tabaraka wa taala asema la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Wasidharau wanaume baadhi yenu kuwadharau wanaume wengine, huenda hao mnawadharau wakawa ni bora kuliko nyinyi. Wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda hao wanawadharau wakawa ni bora kuliko wao. Kamdharau, angalia mwanamke kile vinywele kama pilipili hivi vidogo, vinywele vya koto bwana. Usidharau, kwa sababu huenda huyu akawa ni bora kuliko wewe mbele ya nani? Mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hizi dharau jamani hazitakiwi, ni katika tabia mbaya, katika suul khulq. Na tumesoma katika darasa yetu tumeona husnul khulqi ni katika vitu vizuri. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema. Na unapokwenda mahali popote ukiishi na watu, basi ukitaka kuishi na watu, ishi nao kwa tabia njema. Usianze kuonyesha dhulma, dharau, kwamba watu hapa wajinga bwana, wakusoma hapa, watu mlala wajinga kabisa. Mtu anaweza akaja umu akadharau akasema kwamba watu wa umu wajinga bwana. Lakini ukienda watu waambie tupeleke kijiji ulikotoka wewe. Ukifika utaona maajabu, kumbe kijiji kizima hakuna choo. Sasa mmesoma vipi? Kijiji kizima hamna choo, mwenda wapi haja? Au nyinyi hamna haja nyinyi? Sasa hakuna kudharauliana bwana. Yatosha jamaa. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.